Naam, asante sana mpenzi mtazamaji. Jioni hii tunaambiwa kwamba rais wa halmashauri kuu wa Umoja wa Ulaya ameitembelea Ukraine leo hii kujadili usalama wa nishati wa nchi hiyo kuelekea katika msimu wa majira ya baridi. Majadiliano hayo ni muhimu ikizingatiwa kwamba sehemu kubwa ya miundombinu ya nishati ya Ukraine imeharibiwa na mashambulizi ya Urusi tangu kuanza kwa vita miaka miwili na nusu iliyopita. Ziara ya rais huyo imekuja mjini Kiev ikifanyika baada ya kushuhudia makabiliano makali wakati wa msimu wa kiangazi ambao unaelekea ukingoni, ambayo yamesababisha uharibifu wa kutisha katika mifumo ya nishati ya Ukraine. Kati ya mwezi Mei hadi hivi sasa vikosi vya Urusi vimekuwa vikisonga mbele katika upande wa mashariki mwa Ukraine, huku wanajeshi wa Kiev wakiendelea kuishikilia sehemu ya ardhi ya Urusi ambayo walikamata wakati wa mashambulizi yao ya kushtukiza mwezi Agosti. Katika ujumbe wake kupitia mtandao wa X ambao ametuma muda mfupi tu baada ya kuwasili Kiev kwa treni akitokea Poland, mwanamama huyo amesema kwamba anafanya ziara yake ya 8 nchini Ukraini katikati ya hujuma nzito za Urusi dhidi ya miundombinu ya uzalishaji pamoja na usambazaji wa nishati ya Ukraini. Amesema Umoja wa Ulaya umedhamiria kuisaidia Ukraini kwa kuvuka msimu wa baridi salama. Amearifu kwamba analenga kutumia mazungumzo yake pamoja na Rais Zelensky kujadili maandalizi ya kuelekea katika msimu huo pamoja na msaada wa kifedha ambao nchi hiyo inaweza kuupata kutoka katika kundi la matajiri zaidi la G7. Wanasema hapo siku ya jana shirika la kimataifa katika masuala ya nishati la IEA lilitoa tahadhari kwamba msimu wa baridi wa mwaka huu utakuwa ni mgumu zaidi kwa Ukraini kwa sababu miundombinu ya nishati ya nchi hiyo imesambaratishwa na kampeni ya kijeshi ya Urusi. Mkuu wa shirika hilo anafahamika kwa jina la Fatih Birol amewasilisha mpango ambao utakaoisaidia Ukraini kuilinda gridi yake ya taifa, akisema ni lazima kuwasaidia watu wa Ukraini kupata joto. Misimu miwili ya baridi ambayo imepita tangu vita vilipozuka, vita vilishuhudia maelfu ya watu nchini Ukraini wakiishi bila umeme au kupasha joto majumbani kutokana na kuhujumiwa vituo vyake vya kufua na kusambaza nishati hiyo muhimu. Ziara ya John Vero mjini Kiev inajiri katikati ya miito hiyo hiyo ya kuyataka mataifa ya magharibi kuiruhusu kutumia makombora ya masafa ya kuyapiga maeneo ya ndani kwa Urusi. Maombi hayo yanazusha hamaki mjini Moscow pamoja na ikulu ya Crimea ambayo ilishawaonya na itazingatia hatua hiyo kuwa ni mjumuishaji wa moja kwa moja wa mataifa ya magharibi pamoja na kuijumuisha NATO katika mzozo huo. Wanasema mapema hii leo wizara ya mambo ya kigeni ya Urusi imeyataka mataifa ya magharibi kusitisha mara moja kuipatia Ukraine silaha pamoja na kufadhili kile ambacho amekitaja kuwa ni shughuli za kigaidi. Msemaji katika wizara hiyo Maria amesema ikiwa nchi za magharibi zimedhamiria kupata suluhisho ya vita nchini Ukraine, upelekaji wa silaha ni lazima ufikie mwisho. Kila mtu, iwe ni waandishi wa kimataifa, wataalamu wa siasa na hata mtu wa kawaida, anaweza kupata jibu ambalo litakalothibitisha dhamira ya kisiasa pamoja na kidiplomasia. Pale nchi za magharibi zitakapoacha kupatia silaha utawala wa Kiev pamoja na kufadhili shughuli za kigaidi, hilo litakuwa ni ishara kwamba wanataka suluhu ya kidiplomasia. Matamshi hayo ya msemaji huyo kutoka Urusi yanamaanisha ni kwamba iwapo Ukraini haitoacha kupigana basi hakutakuwa na amani. Yametolewa wakati Rais Zelensky wa Ukraini akijiandaa hivi karibuni kwa ziara yake nchini Marekani atakapoitumia kuwasilisha mapendekezo yake ya jinsi ya kumaliza vita nchini mwake. Duru zinasema akiwa mjini Washington, Zelensky atakutana na Rais Joe Biden na wagombea wawili wa kiti cha urais wa Marekani Kamala Harris pamoja na Donald Trump. Misri. Serikali ya Misri imetangaza kuwa inatarajia mwakani mnamo majira ya joto kuanzisha tena mchakato wa uchimbaji wa gesi asilia ambayo inategemewa kiasi kikubwa ili kuzalisha umeme. Waziri Mkuu Mustafa amewaambia waandishi wa habari kwamba uchimbaji umeshuka kwa sababu ya malimbikizo ya madeni ambayo serikali inatarajia kuyalipa makampuni ya uchimbaji. Hata hivyo, waziri huyo hakutaja ni kiasi gani serikali inadaiwa wala wakati Ambao unatarajiwa kulipa madeni hayo. Mwezi Machi, shirika la habari la Reuters limeelezwa na vyanzo vyake kuwa serikali ilitenga hadi dola bilioni 1.5 ili kuyalipa makampuni ya kigeni ya uzalishaji mafuta pamoja na gesi yatakayofanya kazi nchini humo. Malimbikizo ya madeni ambayo yameongezeka wakati Misri ilipokabiliwa na kwa muda mrefu na uhaba wa fedha za kigeni ambao kwa sasa umepungua. Tunaambiwa pia shirika la ndege la Delta Airlines limesitisha safari za ndege kwenda Israeli. Shirika la ndege la Delta Airlines nchini Marekani limetangaza kusitisha safari za moja kati ya New York pamoja na Tel Aviv hadi mwisho wa mwaka huu kutokana na kuongezeka kwa mvutano katika eneo la Mashariki ya Kati. Shirika hilo la ndege kupitia taarifa limesema abiria ambao wanaathirika wanaweza kukata upya tiketi za ndege kuanzia Machi 1 mwaka wa 2025. Delta Airlines inaungana na mashirika mengine ya ndege ambayo pia yamefuta au kusitisha kabisa safari za ndege katika siku za hivi karibuni kwenda katika eneo la Mashariki ya Kati, ikiwemo mji wa Beiruti pamoja na Teherani kufuatia mapigano kati ya Israeli pamoja na kundi la Hezbollah. Uamuzi huo wa Delta Airlines unaaminisha kuwa shirika hilo limesitisha safari zote za moja kwa moja kati ya Marekani pamoja na Israeli hadi mwishoni mwa mwaka huu. Mashirika mengine ya ndege ikiwa ni pamoja na Air France pamoja na Swiss pia yamesitisha kwa muda safari zao za ndege kwenda nchini Israeli. Tunaambiwa bunge la Ulaya pia limemtambua Gonzalez kama ni rais halali wa Venezuela. Bunge la Ulaya limepitisha iwapo azimio la kumtambua mgombea wa upinzani Gonzalez Edmundo kuwa ni rais halali wa nchi ya Venezuela. Bunge hilo limesema pia kuwa viongozi wa Ulaya wanatakiwa kufanya kila liwezekanalo ili kumwezesha kuchukua madaraka ifikapo Januari 10 mwakani. Kura hiyo ambayo imepigwa na vyama katika mlengo wa kushoto imepitishwa kwa kura 309 dhidi ya 201 na imewezesha kutokana na muungano wa vyama vya kisiasa vya mlengo wa kulia. Hata hivyo, uamuzi wa kura hiyo sio ya lazima kutekelezwa na serikali za kimataifa wanachama na hayaakisi msimamo wa nchi za Umoja wa Ulaya. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 75 ambaye alikimbilia nchini Spain anadai kuwa ndiye ni mshindi katika uchaguzi wa urais wa Julai, huku rais aliyepo madarakani Nicolas Maduro akidai pia kuwa alishinda muhula wa tatu wa miaka 6 katika uchaguzi ambao uligubikwa na utata mkubwa. Raia watatu ambao walitekwa katika maandamano ya Gen Z Kenya wameachiliwa. Raia watatu ambao walitekwa wakati wa maandamano ya vijana wa Gen Z nchini Kenya wameachiliwa huru. Mashirika ya haki za kibinadamu nchini humo yamevishutumu vikosi vya usalama kwa kutokutoa taarifa katika eneo ambao walikuwa wameshikiliwa. Watu hao ambao walifahamika kama ni Bob Njagi na kaka yake Jamili wanadaiwa kutekwa mnamo Agosti 19 na wanaume ambao walijitambulisha kuwa ni maafisa wa polisi katika eneo la Kitengela, karibu kilomita 30 kusini mwa mji mkuu wa Nairobi. Hivi karibuni tukio hilo lilipamba moto baada ya mahakama mjini Nairobi kumtia hatiani naibu mkuu wa jeshi la polisi kwa kosa la kudharau mahakama kutokana na kushindwa kutokea mahakamani ili kujibu maswali juu ya kutoweka kwa watu hao watatu. Wanasema mamlaka huru ya usimamizi wa polisi imesema kwamba inachunguza malalamiko kadhaa pamoja na ukamataji wa watu kinyume cha sheria pamoja na utekaji kufuatia maandamano makubwa ya kuipinga serikali ambayo imezuka nchini Kenya mwezi Juni.